إنما الأعمال بالنيات.
Akina Imamu Ahmad na wengineo wameandika vitabu wakitusimulia masimulizi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio inaitwa sanadi, mapokezi. Sasa waliomsikia Mtume ni kina nani? Masahaba. Na waliopokea kwa masahaba ni kina nani? Tabi'in. Waliopokea kwa tabi'ina ni kina nani? Tabi'u tabi'in. Hivyo mpaka zile kurunu mufaddala zote zimemalizika. Tuko pamoja? Sasa akisimlia tabi'i akasema amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, huyu tabi'i kamsikia Mtume? Hapana, kwa sababu nafasi iliyoko baina yake na Mtume ni pana sana. Kwa hiyo yeye hakudiriki kusikia kwa Mtume. Kama hakudiriki kusikia kwa Mtume, katika fani ya hadithi masimulizi haya inaitwa hii ni hadithi mursal. Kwa nini hadithi mursal? Ni masimulizi ya tabi'i hapa katikati kamuondosha swahaba aliyesikia kutoka kwa Mtume. Tumeelewana vizuri? Mfano, nyinyi sasa hivi mnasoma kwangu, inshallah mustakbala mtakwenda kuwasomesha wengine. Wale wanafunzi wenu wakisimulia elimu zenu mlizowafundisha kutoka kwangu mimi, hawawezi kusema tumepokea kutoka kwa Sheikh Shahidi akisema, hawawezi kusema hivyo kwa sababu hawakusoma kwangu. Inatakiwa wasimlie elimu walioipata kutoka kwenu, lazima kuwe na ngazi. Amenifundisha shekhe wangu, anasema alimsikia Sheikh Shahidi akisema. Hiyo ndio daraja inatakiwa iende hivyo. Sasa akikuondosha wewe ambaye we ndio mwalimu wake, akasimlia kwamba amesikia kutoka kwangu, kama ni hadithi unasema hiyo ni hadithi mursal. Amemuondosha katikati mtu anayemuunganisha na yule ambaye kasoma kapokea kutoka kwake. Nadhani imeeleweka sasa. Kwa hiyo tunaposema wa mimma rasili al-Hasan, ukaipokea al-Hasan kwa uslubu wa kutokumtaja swahaba hapa katikati. Tuko pamoja? Wa dhakara Ibn Waddah, ametaja huyu Ibn Waddah an Ayyub, kapokea kutoka kwa Ayyub kwamba amesema kana indana rajulun, tulikuwa na mtu mmoja, alikuwepo mtu mmoja kwetu. Yara ra'yan, huyu mtu alikuwa na rai katika dini. Na dini haiendi kwa rai, dini inaenda kwa nini? Kwa dalili. Alikuwa na rai, na inasemwa hiyo rai yenyewe iliyokusudiwa hapa, alikuwa na rai za kikhawarij, alikuwa na fikra za kikhawarij. Anasimulia huyu Ibn Waddah kutoka kwa Ayub kwamba tulikuwa na mtu mmoja yara ra'yan, akiwa na rai fulani, fatarakahu, akaachana na rai hiyo. Unaweza ukasema alikuwa na misimamo fulani katika dini isiyokuwa sawa, kisha akaiacha. Fa ataitu Muhammad ibn Sirin, msimulizi anasema nikamuendea Muhammad ibn Sirin. Ni nani Muhammad ibn Sirin? Muhammad ibn Sirin ni mmoja katika wanawazuoni wakubwa wa tabi'in, zama za tabi'in, akiwa ni mwanachuoni mkubwa. Anasema nikamuendea, fakultu, nikamwambia Muhammad ibn Sirin, mwanachuoni huyu, asha'arta anna fulanan taraka ra'yahu, yani anampa habari kama bishara njema. Una habari Sheikh, fulani ile misimamo yake kafanyaje? Kaiacha. Zile rai alizokuwa nazo ameachana nazo, manake karudi katika haki. Kwa hiyo ni bishara njema anampa. Sasa tazama, na hapa ndio mahalu shahid. Je, Muhammad ibn Sirin aliipokea taarifa ile kwa furaha na kwamba khalasi jamaa amesalimika? La. Sawa sawa. Akamwambia unzur ila madha yatahawwal, usimbashirie kwanza, mfatilie. Unzur, mtazame vizuri, Ila madha yatahawwal, atabadilika kuelekea katika kitu gani? Kweli kaacha ule msimamo, lakini kwa maneno ya Mtume, kwa kuwa alikuwa ni mtu wa bid'a, mara nyingi hawawafikishwi katika toba, kaacha hili lakini atakwenda kwenye jengine. Tunaelewana vizuri? Unzur, mtazame, ila madha yatahawalu, atabadilika kuelekea katika kitu gani? Kwa nini? Akasema Muhammad bin Sirin, fa inna akhira alhadithi, kwa sababu mwisho wa hadithi ya Mtume, ashaddu alaihim, ni mbaya sana kwao. Akina nani? Al-Khawarij. Kama mnakumbuka hadithi au darsa iliyo kabla ya hii, tulikuwa tukiwazungumza makhawarij. Sawa sawa. Fa inna akhira alhadith, kwa sababu mwisho wa hadithi ya Mtume, ashaddu alaihim, ni ngumu sana kwa wao, yani Mtume kawataja vibaya, min awalihi, kuliko mwanzo. Kisha Muhammad bin Sirin akaitaja hadithi ya Mtume, huo mwisho anaokusudia, akasema Mtume aliwazungumza makhawariji akasema yamruquna minal islami thumma la yauduna ilayhi, hawa watu wanatoka katika Uislamu kisha hawarudi tena. Ingawa watu wenyewe wanaowazungumza Mtume alitaja pia wasifu wao, ukiwatazama swala zao we utajidharau, ukitazama funga zao we utajidharau, ukitazama wanavyosoma Qur'ani utajidharau, lakini Qur'ani haivuki kwenye koromeo zao. Sasa Mtume anasema hawa watu wanatoka katika Uislamu thumma la yauduna ilayhi, kisha hawawafikishwi kurudi katika Uislamu. Imeeleweka? Kwa hiyo hii bid'a ya makhawarij ambayo ni mbaya kabisa, ni kwamba moja katika vitu ambavyo ni kama adhabu kwao, hawawafikishwi, la yuwaffaquna litauba, wakitoka hawawafikishwi kurudi katika tauba. Wasuila Ahmad ibn Hanbal an ma'na dhalika faqal la yuwaffaquna litauba. Manake Ahmad ibn Hanbal alayhi rahmatullah anafasiri maneno ya Mtume kwamba yamruquna minal islam, wanatoka katika Uislamu, thumma la yauduna ilayhi, kisha hawarudi. Manake nini? La yuwaffaquna litauba, hawapewi taufiki ya kufanyaje? Ya kutubu. Hii ni tarjama ya darsa yetu ya leo. Tuitazame sasa kwa namna kidogo ya upana. Hadha albab, mlango huu tunaousoma au darsa hii yetu ya leo, ameitaja muallif wa kitabu tunachokisoma libayani mas'alatin khassatin mutaalliqati bil bid'a. Lengo alikusudia kubainisha mambo maalum au jambo maalum linalofungamana na swala la bid'a, uzushi. Jambo lenyewe ni nini? Amelitaja kama kutimiliza mlango uliotangulia huku nyuma. Mlango uliotangulia katika kitabu chetu ilikuwa babu majaa anna albid'ata sharru min alkabair. Tulisoma dalili kwamba bid'a ni mbaya zaidi kuliko kabairu dhunub. Sasa kisha mlango uliofuata Sheikh akautaja kama kutimiliza mlango uliotangulia. Li'annahu dhakara qablahu anna albid'ata ashaddu min alkabair. Sheikh katika kitabu Fadhlul Islam mlango uliopita ametaja kwamba bid'a ni mbaya zaidi kuliko kabairu dhunub. Kwa nini? Nikikuulizeni, kwa nini bid'a ni mbaya kuliko madhambi mengine makubwa? Aha.
Kwa sababu ambao anakuwa anafanya bid'a anaitakidi kwamba ndio dini imekamilika, kwa hiyo hawezi kufanya toba, anajua yuko sahihi.
Kwa sababu mtu wa bid'a analifanya jambo lile akiamini ni katika dini, hali ya kuwa sio katika dini. Kwa hiyo hawezi kutubu. Hivi mtu anatubu kwa kufanya ibada? Anatubu anayeamini kwamba anakosea, si ndio? Ndio anaamua atubu. Hiyo ni sababu kubwa ya kwanza.
Lakini sababu ya pili ni huu mlango, anwani ya mlango tuliosoma leo, kwamba Allah kaizuia toba kwa watu wa bid'a. Mwenye kufanya kabair dhunub anajua kabisa, nafsi inamwambia mimi ninachokifanya hiki ni kosa, nina wajibu wa kutubu kwa Allah. Wakati akifanya nafsi inajuta, au baada ya kufanya nafsi inafanyaje? Inajuta. Lakini anayefanya bid'a anaamini kwamba hii ni katika dini, hali ya kuwa sio katika dini. Kwa nini tunasema sio katika dini? Ni jambo Mtume hakulifundisha. Na sisi dini tunachukua kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ameongeza jambo katika sheria ya Allah ambalo halimo. Kwa hiyo jambo hili ni jambo hatari sana sana. Anna Allah jalla wa ala ihtajaza tauba, kwamba Allah ameizuia tauba kwa watu wa bid'a. Linaweza likaja swali, nini maana ya kwamba Allah ameizuia toba kwa mtu wa bid'a? Nini maana yake kwamba Allah ameizuia toba kwa mtu wa bid'a? Wanawazuoni wametaja majibu mengi ya kwamba Allah ameizuia toba kwa mtu wa bid'a. Yaani kana kwamba tunasema mtu yoyote wa bid'a hawezi kutubu. Ndio swali linakuja hivyo. Wanawachuoni wametaja majibu mengi. Miongoni mwa majibu waliyoyataja nitakusomeni baadhi. Moja, wanasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyotajwa, bali Sheikhul Islam maneno aliyoyataja katika anwani hii kwamba Allah ameizuia toba kwa mtu wa bid'a, makusudio yake ni yule ambaye bid'a imemuingia, ushribaha qalbu sahibiha, yule mtu wa bid'a ile bid'a ameivaa imemuingia kiasi kwamba hawezi kuiacha kwa namna yoyote. Huyu mara nyingi hawafikishwi kutubu. Fayakunu ihtijazu tauba an sahibi kulli bid'a, maana yake ihtijazu an sahibi bid'atin khas, mtu ana jambo lake maalum la uzushi katika dini amelishika, hawezi kuliacha. Huyu mara nyingi hawezi kuwafikishwa kutubu. Narudia ili mpate kuelewa vizuri. Hapa tunaijadili au tunajaribu kuifafanua anwani ieleweke vizuri. Babu majaa fi anna Allah ihtajaza taubata an sahibi bid'a. Zimekuja dalili zinaonyesha kwamba Allah ameizuia tauba kwa mtu wa bid'a. Je, ni kila mtu wa bid'a hatubu? Jawabu ziko nyingi. Moja katika jawabu za wanawachuoni wakasema makusudio yake ni yule mtu ambaye ana bid'a maalum ameishika, imemvaa, ameivaa ndani ya moyo wake, hata ufanyeje hawezi kuacha. Kupe mfano, tazama watu ambao taallaqu bilqubur wal awliya, wamejifungamanisha na kuyaadhimisha makaburi, kuwaadhimisha auliya wasalihin, wale watu wanaozingatiwa ni waja wema. Hawa wanaamini kabisa kwamba hii ndiyo ibada, huku ndiyo kujikurubisha kwa Allah, hii ndiyo namna nzuri ya kumdhalilikia Allah subhanahu wa ta'ala. Unaweza kumzuia mtu huyo akaacha? Je, anaweza kukaa siku moja akafikiria kufanya toba? Haiwezekani. Haya ndiyo makusudio ya shekhe katika anwani hii. Lakini ziko bidaa nyingi katika dini watu wanafanya, baadaye mtu anaambiwa, anaelewa, analiacha jambo lilikuwa ni katika mambo ya uzushi, analiacha. Lakini ile bidaa ambayo mtu imefungamana na moyo wake, imemganda katika moyo, mara nyingi hawafikishwi katika tauba. Na hawa ni kama tulivyosoma kwenye hadithi iliyotangulia katika mlango uliotangulia, umekuja wasifu wao kama alivyotaja Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akitaja ahlul firaq, tajara bihimul ahwa kama yatajara alkalabu bisahibihi la yabqa minhu irqun wala mafsilun illa dakhalahu. Tulisoma hadithi hii.
Yani kuna watu matamanio yanawavaa kama vile gonjwa linavyouvaa mwili wa mtu kiasi kwamba halikuacha kiungo katika viungo vya mwili wake isipokuwa limemganda gonjwa hilo. Kumuondoka ni kazi ngumu sana. Kwa hiyo elewa kwamba anwani ya darsa yetu Sheikh anazungumzia watu wenye bidaa maalum ambazo hizo wameziitakidi, wamezifungamanisha na moyo. Na ndio maana bidaa ziko namna mbili. Kuna bidaa za kiitikadi na kuna bidaa za kimatendo. Mara nyingi bidaa za kiitikadi mtu hawezi kuacha kwa sababu ni kitu amekiitakidi, kama sisi tunavyoitakidi la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hii ni itikadi Muislamu kaifunga kwenye moyo wake. Hata umfanyeje huwezi kumtoa kwenye itikadi hiyo. Kama tunavyoitakidi kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kustahiki kuabudiwa peke yake, hana mshirika, hata ukate mshipa wa shingo, kwa Muislamu aliyeelewa akida haumbadilishi. Kadhalika kuna watu wana akida kwamba, kupeni mfano Rafidha, liko pote lilikuwa linaitakidi uungu wa Ali ibn Abi Talib, sawa sawa, kwamba huyu ndiye Mungu. Wakakusanywa, wakalinganiwa, wakapewa vitisho, wanasema bwana sisi hapa hatubadiliki, msimamo wetu ni huu. Yakachimbwa mahandaki, ukawashwa moto, mnabadilika au mnatupwa kwenye moto? Wakasema sisi tunakufa tukiamini yeye ndiye Mungu tu. Hiyo ni bida ya kiitikadi ambayo mtu hata umfanyeje habadiliki. Kwa hiyo mara nyingi la yuwaffaquna litauba, hawawafikishwi katika swala zima la kutubu na kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo swala la kuingiza rai katika dini, tukirudi katika kitabu, huyu bwana alipokuja kumpa bishara Muhammad ibn Sirin kwamba ash'arta anna fulanan, una taarifa ya fulani, taraka ra'yahu, ameiacha rai yake. Aimmatu salaf, wanawazuoni wema waliotangulia, walikuwa wanapiga vita sana mtu kuingiza rai yake katika dini. Dini haiendi kwa rai. Dini ni qala Allah, qala Rasulullah. Hii ndiyo dini. Amesema Allah, amesema Mtume, qala sahaba. Hii ndiyo dini. Na ndugu zangu, wasia wangu kwenu, dini ukiifuata kwa namna hii, wallahi dini ni nyepesi. Ndio maana Mtume anasema inna hadha dina yusrun, hakika hii dini ni nyepesi. Acha rai za watu, chukua aya, chukua hadithi kwa ufahamu wa Abubakari na Umar na Uthman na masahaba wengine. Khalas, dini ni nyepesi. Changamoto zinatoka wapi? Qala fulan, qala illan, raa fulan. Achana na hayo mambo. Qur'ani haigongani, haina utata. Qala Allah Ta'ala kadha kadha, khalas. Hakadha fahima as-sahaba, khalas. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kadha, shikamana na maneno ya Mtume kwa uelewa wa masahaba, umemaliza. Lakini changamoto inayotukuta siku hizi katika safu zetu Waislamu, katika safu za wanasunna, at-ta'assubu li ara'il ulama, kule kuwa na taassubu na rai za wanawazuoni, mpaka imefikia wakati mwingine baadhi ya talabatul ilm anaweza kuambiwa hadithi ya mtu anasema lakini mwanachuoni fulani kasema. Mwanachuoni nani? Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi sahihi. Wewe unasema lakini mwanachuoni fulani yeye anaona hivi. Tuko pamoja. Ni muhimu sana kuwa makini. Wanawachuoni aimmatu salaf yadhumuna ar-ra'ya, wanataja kwa ubaya jambo la kuwa na rai, kwa sababu dini sio rai. Allah Jalla wa Ala katika surati An-Nisa anasema wama arsalna min rasulin illa liyuta'a biidhnillah. Dini ni kumtii mtume. Wama arsalna min rasulin, Hatujapata kumtuma mtume yoyote illa liyutaa, isipokuwa tumemtuma watu wake wapate kufanyaje? Kumtii biidhnillah, kwa idhini ya Allah. Kwa hiyo sisi kumtii mtume ni kwa sababu Allah ametuidhinisha hivyo, ndio wajibu wetu. Ar-rasul ursila liyutaa, mtume katumwa ili watu watii maelekezo yake wafuate. Basi ikija kauli ya Allah na kauli ya mtume, Muislamu haingizi neno lingine lolote. Lakini mwanachuoni fulani amesema hivi, lakini shekhe fulani kasema hivi, la. Kwa hiyo alipokuja huyu bwana kwa Ibn Sirin akimwambia una habari fulani, kaacha rai yake bwana, akamwambia bado mfuatilie vizuri, muangalie ataangukia wapi, kwa sababu kwa mujibu wa maneno ya mtume, watu wa bid'a kama hiyo aliyokuwa nayo, bid'a ya kiitikadi aliyoifungamanisha na moyo wake, huwa mara nyingi hawawafikishi kutubu. Kwa nini? Kwa sababu hadithi ya mtume mwisho wake, kile kipande cha mwisho katika hadithi ni kigumu sana upande wao. Kipi? Yamruquna minal islam. Mtume alisema watu wa type ile wanachomoka. Angalia hata lugha iliyotumika, yamruqu ni kuchomoka kwa spidi, yani wanatoka haraka sana katika Uislamu. Thumma la yauduna ilaihi, kisha hawawezi kurudi. Tuko pamoja? Maana yake tunajifunza nini? Tunajifunza kwamba chukua tahadhari katika dini yako. Kama unataka salama na Mola wako, angalia msimamo wako katika dini unaochukua wapi. Achana na rai za watu. Shikamana na qala Allah, qala Rasulullah, qala sahaba. Na haki iko wazi, haki iko wazi, haijifichi. Na Allah Jalla wa Ala hakujalia dini hii kuwa ngumu, amejalia dini hii kuwa ni nyepesi, kama alivyojalia kitabu alichokiteremsha kama mwongozo wetu kuwa ni chepesi. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir. Na mtume sheria aliyokuja nayo ambao ndio Uislamu akatutangazia wazi wazi kwamba ni dini nyepesi, mafundisho yake yanabebeka, yanawezekana kuyafanyia kazi. Inna hadha ad-dina yusrun walan yushadda ad-dina ahadun illa ghalabahu. Mtume anatangaza waziwazi, anasema hakika hii dini ni nyepesi na kamwe hatatokea mtu kuitia uzito isipokuwa itamshinda. Kwa hiyo jambo la itikadi, ndugu zangu, amrun adhim, ni jambo kubwa mno, jambo la itikadi kuliko jambo la matendo. Pupia sana katika masala ya akida yako. Na ndio maana kila siku tunaimba wimbo huo huo, jamani, dini ni akida. Ielewe akida yako wewe Muislam ni ipi. Matendo yanafuata, kwa sababu matendo mazuri yakiwa yamejengeka katika akida mbovu, mfano wake ni mtu kajenga nyumba nzuri sana lakini msingi ni mbovu. Ina maana hii nyumba haina maana yote. Na msingi wa dini hii ni akida, iwe sawa sawa. Na hili jambo ndugu zangu si jambo la khiari, ni jambo la lazima kwa kila Muislamu. Ijue akida yako. Mimi kama Muislamu naitakidi nini? Na hili niwawekee wazi kwa sababu inawezekana ibara hii ikawa ni ngumu, mtu akaondoka na maswali, sasa akida yangu naijuaje? Akida ndiyo nini? Tunazungumzia, tukisema akida tunamaanisha misingi au msingi wa imani ya Uislamu. Kwa mafuhumu nyingine au kwa maana nyingine ambayo ni nyepesi zaidi, Nguzo sita za imani, hii ndiyo akida ya Kiislamu. Nguzo sita za imani kila Muislamu aliyepita madrasa anazijua kwa kuzikariri na kuzitaja, lakini hatuelewi maana yake. Ukisema tutaje nguzo sita za imani, kila mmoja atataja al-imanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli, wal yawmil akhir wal imanu bil qadari khairihi wa sharrihi. Swali la pili, ma maana an tu'mina billah? Hapa kizaazaa ndipo kinapoanzia. Nguzo za imani ni sita: kumwamini Allah na malaika wake na mitume wake na vitabu vyake na kuamini siku ya mwisho na kuamini kadari kheri na shari. Nguzo sita zimeisha. Nini maana ya kuamini Allah? Hapa ndiyo shida inapoanzia. Nini maana ya kuamini malaika? Nini maana ya kuamini mtume? Maliza hizo, afu inakuja swali la pili, kuna faida gani ya kumwamini Allah au kuna faida gani ya kuamini hizi nguzo sita za imani? Swali la tatu, hizi nguzo sita za imani mtu akiziamini zina athari gani katika matendo yake na maisha yake ya kila siku? Zinamtofautishaje Muislamu na asiyekuwa Muislamu? Kwa sababu ni vitu havionekani katika appearance ya mtu, havionekani. Ndio maana ni mambo ya kiitikadi yako moyoni. Sasa hicho unachokiitakidi kwenye moyo wako kinakusaidiaje katika maisha yako ya kila siku uwe ni mtu wa pekee? Athari ya nguzo sita za imani ambao ndio msingi wa akida ya Kiislamu ni athari gani ambayo inatafsirika kwenye matendo yako ya kila siku kwamba kweli huyu ni muumini? Achana na hizi nguzo za kimatendo, kweli zina msingi, ni muhimu, lakini matendo yanajengewa katika akida. Nguzo tano za Uislamu ambazo ni shahada, ukiitoa shahada, swala, zaka, swaumu, hija, sawa? Hizi zote ni nguzo za kimatendo. Anaweza kufanya hata mnafiki, anaweza kufanya hata kafiri, mkaishi naye miaka yote anasali, anafunga, anaweza kwenda na hija kwa sababu tengeza pasipoti inasoma jina la Kiislamu, hawezi kumzuia pale mpakani, soma surati al-Fatiha, hakuna utaratibu huo. Inaonyesha kitambulisho chake ni Muislamu khalas. Lakini kumbe si kadhia, ni aqida. Haya matendo haya tunayoyaona yamejengeka katika msingi gani? Kwa hiyo ni wajibu wa kila Muislamu kuipa umuhimu wa akida yake, aijue akida yake. Alafu akishaijua ayajue mambo yanayoweza kuitengua akida yake hii. Kwa sababu ndugu zangu, kadhia ni ngumu wallahi. Kadhia ugumu wake unakuja ya janna ya nar. Huma mahallani laysa lilmar'i ba'dahuma mahallan akhar, yani ni sehemu mbili tu, hakuna ya tatu. Imma janna imma nar, na yote yanafungamana na akida. Kwa hiyo sio kadhia nyepesi nyepesi hivi kwamba mtu anaweza akaamua tu tutajua huko huko. Hakuna kujua huko huko. Au mimi ni Muislamu tu wa kawaida inatosha, Mungu atanihurumia na nini. Hapana, mambo hayo hayapo. Allah Jalla wa Ala amebatilisha, amevunja hoja mapema ambayo mtu anaweza kaitengeneza akirudi kwa Allah. Unajua umri, mimi nilikuwa nimeshakuwa mzee, unajua mimi nilikuwa katika mazingira ambayo kusoma kulikuwa kugumu, pengine unajua ya Rabbi mimi nilishughulishwa na watoto, dunia yenyewe nini, spidi za dunia, tulikuwa tuko bize. Ya Rabbi labda nipate muda nirudi nikajipange upya. Awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar waja'akumun nadhir. Awalam nu'ammirkum, kwani hatukukupa wewe umri wa kutosha?
Ma umri ambao yatadhakkaru fihi man tadhakkar, inatosha mtu kukumbuka kama angelitaka kukumbuka. Na sio hivyo tu, wajaakumun nadhir, na muonyaji alikuja. Wafasiri wa Qur'ani wanasema miongoni mwa maana ya neno muonyaji ni mvi. Ukijiona mvi zimekuja, huyo ni muonyaji, kwamba unakokwenda ni karibu kuliko ulikotoka. Yatengeneze vizuri mafaili yako. Haimaanishi wasio na mvi hawafi. Tunaona hapa kila siku tunawapeleka vijana wadogo kabisa wanakwenda, sio? Lakini Allah akikupa umri mpaka ukapata mvi, hoja amezimaliza zote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza akasema, wa an shababihi fima ablahu. Yale maswali manne yale. An umrihi fima afnahu. Unaulizwa kuhusu umri in general, umri wako wote uliumalizaje? Kisha unaanza kuchanganuliwa. Umri wako uliumalizaje? Alafu unaulizwa sehemu nyeti ya umri, wa an shababihi. Ujana je, uliuchakaza vipi? Unaona, kuhusu umri ni maswali mawili. Umri kwa ujumla, alafu sehemu nyeti ya umri, ujana. Ujana wako umeuchakaza vipi? Alafu unaulizwa vitu viwili, elimu na mali. Wa amalihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Mali ulichuma vipi na ulitumia vipi? Kumbe utafutaji unatakiwa uwe makini na matumizi pia. Ukishapata na matumizi nayo utaulizwa umetumiaje. Sio zangu bana, sasa tena unanipangia kutumia mali zangu bana. Si zako, umeazimwa tu. Umepataje? Swali la kwanza, na umetumiaje? Swali la pili. Wa an ilmihi madha amila bihi. Kipawa kingine cha pili ni elimu. Kuna watu wanapewa mali na kuna watu wanapewa ilmu. Elimu umetumiaje au umeifanyia nini? Kwa hiyo kila mmoja anayo masuhulia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio tunapiga kelele siku zote tunasema Allah Allah elimu. Vikao hivi vya elimu jama, msividharau. Kaa. Kuna jambo unaweza ukalisikia likakusaidia kutengeneza na kurekebisha ulioharibu miaka 50 uliomaliza katika umri wako. Na katika rehma za Allah Jalla waala na huruma yake kwetu, kwamba mtu akitanabahi kule mwisho akarekebisha mwisho, inasaidia kurekebisha huku nyuma kulikopita. Ya Rabbi, mimi sikujua, sikuipata fursa, nijalie umri huu kama ni mwaka mmoja miwili iliyosalia, nisamehe huko nyuma ya Rabbi, sasa ninajipanga kuanzia hapa nitafanya kile ninachoweza. Allah Jalla waala hakutuumba ili atuadhibu. Hakutuumba ili atuadhibu. Ukitaka kuthibitisha hakutuumba ili atuadhibu, tazama namna nyingi alizotutengenezea za kuongoka kwetu. Katuumba, akatupa akili, akatuletea waongozaji mitume, akaleta vitabu miongozo, akatutofautishia halali na haramu, akatuwekea na mlango wa kutubu, akatuwekea malipo ya mema ni mengi. Jema moja unalipwa mara 10, mara 70, mara 700 na zaidi. Dhambi moja kwa moja. Unaweza ukasema ana mpango wa kutuadhibu? Hana mpango wa kutuadhibu. Kwa hiyo kadhia ni sisi kujitahidi kutengeneza mahusiano mazuri na Mola wetu, ili Mola wetu aone juhudi zetu na aweze kutusaidia. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin.
Na wale waliofanya juhudi, waliojitahidi, waliopambana, tutawaongoza katika njia zetu. Kumbe Allah anataka ufanye juhudi tu, alafu akupe mwongozo. Kwa hiyo kama kuna vitu vya kunyanyapaa, kama kuna vitu vya kuogopa na kuvikimbia, ni swala la nini? Swala la nini? La bid'a katika dini. Kwa nini ni mbaya? Ni sababu ya kufungiwa mlango wa tauba. Kwa hiyo tuchukue tahadhari. Hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu na hii athari ya Muhammad ibn Sirin, na vile vile imenukuliwa kama tulivyosoma majibu au tafsiri ya Ahmad ibn Hanbal alayhi rahmatullah katika kueleza maana ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ahlul bid'a, ambao katika hadithi hii Mtume alikuwa anataja bid'a ya makhawarij kwamba wanatoka katika dini kisha hawawafikishwi kurudi katika dini, kwa maana hawawafikishwi katika swala zima la tauba.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.